You know how it's getting down. Chafu sio poa. Wanasemaga wauni sio watu wazuri, right? Haina vanga.
Baby pole.
Hujambo na karibu kwa muhtasari wa daftari la Mmust FM saa 12 jioni. Jina langu ni Michael Kongowea. Ripoti ya pamoja ya EACC na UN imefichua jinsi wafisadi katika Wizara ya Afya, magavana, madiwani na wanasiasa wengine wamekuwa wakigawana kandarasi kununua vifaa duni vya matibabu na kusababisha mamilioni ya Wakenya kukosa huduma na dawa katika hospitali za umma. Na kaunti 30 za Pastor Ezekiel zitaendelea kufungwa kwa mwezi mmoja hadi polisi wakamilishe uchunguzi wao. Wakazi katika eneo bunge la Aldai wamemshutumu mbunge wao Mary Ann Kitany kwa kusambazia shule vitabu vikiwa na jina za picha zake. Mwisho wa siku wakazi hao wamekataa vitabu vyenye picha ya mbunge huyo. Masaibu ya Mukumu Girls yaendelea huku wanafunzi 24 wakilazwa hospitalini. Washukiwa wa uvamizi wa kituo cha redio kusalia seli. Kamati ya mazungumzo yapiga hatua huku uundaji wa IEBC sasa ukianza. Nayo KUPPET yataka serikali waongeze mishahara. Na kwenye upande wa spoti nitakuletea habari za ndondi za dunia za kinadada kufanyika nchini Kazakhstan, huku Mkenya mwingine akila pufya. Hatimaye ni funga kazi Sevilla ikialika Juventus katika Europa League. Kwa hivyo msikilizaji wangu, kwenye habari za saa 1 nitakuwa nakuletea habari kamili na baadhi nitarejelea hii habari ya Pastor Ezekiel ambapo nitakueleza kinagaubaga Pastor Ezekiel ana akaunti ngapi ambazo anaziweka pesa. Nitakuwa nakwambia anaendesha vitu vipi. Nitakuwa nakwambia kabla ya uchunguzi kuisha anataka akaunti ngapi zifunguliwe. Na nitakuwa nakwambia ukubwa wa kanisa lake. Na nitakuwa nakwambia anasaidia wanafunzi wangapi kwa ujumla. Kwa hivyo usikose kujiunga nami mwanahabari wako Michael Kongowea hapo saa 1 kamili.